Joto limezidi kupanda kuelekea Kariakoo Derby, Simba vs Yanga katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League, na tambo zimeendelea kuwa nyingi sana. Nimeona Ahmed Ally amemposti Aweso, hiyo hapo picha unaitazama hapo. Amemposti Aweso namba 23 mgongoni na kuandika silaha ya ushindi Oktoba 16, akiwa anamaanisha kwamba Yanga watafungwa na huyu jamaa ndiye ambaye atakuwa mbabe, kwa maana ndiye ambaye atakata umeme na mambo kama hayo. Sasa nimeona comments zimekuwa nyingi sana juu ya hiki ambacho amekisema Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, kwamba silaha ya ushindi ni Juma Aweso. Aweso Aweso huyo. Umeona eh? Sasa wengi wana comment kwamba huyu hawezi kuisumbua Yanga na mambo kama hayo. Huyu hapa anasema du, Simba imechoka leo inamtegemea Aweso. Ameandika hivyo mdau. Huyu hapa anasema akigusa mpira mara 8 niiteni jina langu. Jamaa anasema Aweso akigusa mpira mara 8 siku hiyo wamwite jina lake. Anasema wachague wenyewe tuwapige magoli mangapi, Simba bingwa. Anasema yani huyu mchezaji asiye na nguvu za miguu ndio aisumbue Yanga tarehe 19. Tuliwakanda KMC 5 na yeye akiwemo. Kama hii ndiyo silaha yenu basi zile 5 zinaweza kurudia tena kwenu Panyarodi. Ameandika hivyo moja kati ya wadau kwamba walishawafunga 5 KMC na yeye akiwemo. Kwa hiyo kama Simba wanamtegemea huyo wajiandae. Huyu hapa anasema Aweso Aweso fair is a better than Pacome in statistic number. Okay, anasema ni zaidi ya Pacome kwa ukifuata numbers. Huyu hapa anasema sasa ndio uoneshe okay, anasema Kapteni Lucho. Anasema kwani wakati mnatoa Drew na Coastal, draw na Coastal, alikuwa wapi huyu kaka? Na yule beki wenu mnasema ni kisiki sio? Anauliza hapo mdau. Huyu hapa anasema Aweso Aweso aka Kapteni Ruto Oktoba 19 on fire, ubaya ubwela. Huyu hapa ka comment jeshi. Huyu anasema sijui Simba yetu ilitelezaga wapi maskini. Hii game itawafaa wazawa zaidi na beki za pembeni tusilazimishe zilizoelekea Huseni na Kapombe. Mbona hata mimi naona nikikaa kama kocha nashinda hii game. Weka backline wagumu, then mawinga walazimishe mabeki wao wasipande kabisa, hususan yule mkimbiaji. Unakuta mtu ameanza kama winga anarudi tena kucheza nyuma kama beki. Mfumo huo unawapa beki pinzani yenye uwezo wa kuona nafasi na kutoa pasi za mwisho. Simba yetu ile tuliyoenda nayo kule Angola na Guardiola, ile ndio ilikuwa ya ushindi. Kibu na Okra hawakushuka shuka ovyo kama sasa, kwa sababu Mwenda alikuwa makini, magoli mara nyingi yalitoka kwa Hussein, kwani Hussein alikuwa anapanda bila mawasiliano na winga, akafanya Baka na Malone watanue pembeni na kuacha mianya ya upinzani kutuadhibu. Cause kipindi kile kiungo Punda naye alikuwa anacheza kama kiungo mshambuliaji, akawa anatukosti. Umeona comment za wadau hizo. Huyu hapa anasema baada ya dakika 90 utasikia kauza mechi. Huyu hapa anasema mali safi kabisa. Anasema tuwe na akiba ya maneno, semaji Ahmed Ally, football haitabiriki. Anasema huyu tutampa 5G. Anasema maskini Makolo, yani huyu ndiye anawapa jeuri ya kuandika caption maisha. Anasema Mungu saidia tushinde tupumue jamani. Anasema hana afya. Anasema alikuwepo kwenye zile 5 za timu yake msimu uliopita na kukumbusha tu, lakini si kwa ubaya. Hivi Makolo mbona mpo serious? Hawa ndio wachezaji ambao wanaenda kupambana na akina Pacome kweli? Maisha ni kuchagua. Anasema kwisha habari yako. Anasema kama ndio huyu amtoboi. Anasema kama ndio huyu basi Kolo hamna timu ya kushindana. Anasema semaji, kufikia Jumamosi jioni tutakuwa na pointi 16 na goli 11, maana tutawapiga kimoja tu, tunza hii. Anasema mbona kinyonge kaka. Anasema tuwaombee wachezaji wetu jamani, saizi kuna watu wapo kwa wataalam, lakini sisi kama Simba tuombee sana Mungu pekee Yake anatosha. Anasema mtapoteana na hamtoiona hiyo silaha, mkae kwa kutulia. Anasema kazi iendelee, ubaya ubwela. Anasema da, yani kweli asiyekuwa na afya ndio umsemee hivyo jamani. Lineup yangu kama coach Kivuli, mfumo ni 3-5-2, Kamala, Kapombe, Zimbwe, Chamu, Chamalon, Hamza, Kagoma, Okejepha, Ateba, Fernandez, Kibu, Sabu na Mweka Salimu, Kijili, Mzamiru, Noma, Ngoma. Ni mwendo wa counter attack na tutashinda Yanga. Akishinda Yanga ni draw. Ameandika hivyo. Hapa anasema ila wanaosemaga wanahama timu waongo sana. Yaani unaweza kufungwa ukasema mamipira basi tena, lakini zikija game ngumu kama hizi unakuta huna raha tu mpaka game ichezwe, na akishinda timu uliohamia unakuta ile hali imepoa, ni mwenye furaha tu ndio utajua. Anasema kaka Kagoma yuko wapi? Ubaya ubwela. Baada ya mechi mtanyonyoa hizo rasta. Anasema natamani sana itokee hivyo. Anasema wapi, yani silaha Masai mmekufa vibaya mno. Anasema ataanzia benchi na kama ataingia basi dakika za lala salama. Anasema usiwatajie watamuumiza kama Kibu. Anasema fundi wa boli ya Wesu. Anasema wapi Kagoma. Anasema Mzize kashamalizana na Ali Salim, bado Kamara tu, naziona tano nyingine. Simba inakula chuma, Simba inagongwa hapa, Simba inapigwa bomba mpaka mkubali hadharani kuwa Yanga ni wababe wenu. Anasema mwamba sana huyu. Anasema unaniudhi, mbona unatoa silaha, unataka wamvunje miguu? Anasema Ateba hatopiga shuti hata moja. Anasema msimu wa jana Aweso alikula chuma tano akiwa na KMC. Msimu huo huo wewe mwenyewe ulikula hamsa ukiwa na Simba. Msimu huu umeungana, nina mashaka msije mkala 10. Anasema Makolo bana. Kwa hiyo Aweso alishindwa na Kosti aje awape matokeo na Yanga. Sema tutawapiga mara 4 mpaka mseme jidanganyeni. Anasema hawataingiza timu bana semaji ukianza kuonyesha baadhi ya silaha nzito. Anasema wadanganye wenzio akiwa KMC walikula 5 na yeye akiwemo. Anasema Maestro Aweso Modric. Anasema kama naona tunavyowapelekea pumzi ya moto. Anasema tutampa Mudathiri tu huyu. Anasema touch maestro. Anasema mtamaliza maneno ila tarehe 19 mtakuwa baridi baada ya mechi. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana mara baada ya hiki alichokisema msemaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Wasio comment pia tuachie hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment.